Ni mchakato wa kukusanya maoni kuhusu kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua ofisini. Katika kaunti ya Nairobi, wananchi kutoka maeneo tofauti ya kaunti wamekuwa na maoni tofauti kuhusu suala la kumtimua naibu wa rais kutoka ofisini. Baadhi yao wakiunga mkono hoja ya kumtimua, huku wengine wakiipinga hoja hiyo kabisa. Aidha, wengine wamesema kuwa iwapo naibu ataondolewa, Rais Ruto pia hafai kubaki ofisini bali wote waondolewe mamlakani. Aidha, wengine wamesema kuwa iwapo naibu ataondolewa, Rais Ruto pia hafai kubaki ofisini bali wote waondolewe mamlakani.
At least hata leo mumetukumbuka. Mtuitangi hizi vitu anyway. Leo mumekumbuka mayouth, mumekumbuka wananchi kwa sababu mko na mashida zenyu. Ingekuwa si impeachment, amungeita watu huku. Hatungeitwa leo. Na juu leo mko na shida, na juu leo mko na shida, mumekumbuka wananchi wa chini. Hata mnatupea masaa ya kuongea na tuko na shida zetu pia. Alafu kabla isi na hiyo masaa mnasema tutoke hapa 5, kwanza mtupe chakula tushibe.
Mimi nasema kama ni kuenda, hashtag fagia yote.
Wananchi wengine wameonekana kupinga hoja hiyo vikali, wakisema kuwa taifa la Kenya lina mambo kibao ambayo yanafaa kushughulikiwa kama vile sekta ya afya ambayo hivi karibuni imekuwa na changamoto mbalimbali.
Wananchi ndio huwa tunapea hawa watu kazi, na kazi yenye tunawapeaga ya kwanza, bunge kwa saa hii ina take hiyo jukumu. Lakini kuna kitu moja nataka kuuliza, ile ya saa hii ya kwanza yenye tuliwapea wametupilia mbali, kwanza waingie, hii ndio important sana, na sisi hatukubali hivyo.
Hali ilikuwa ile ile kwa wanaounga mkono hoja hiyo, ambapo wamesema kuwa naibu rais lazima aondoke kwa madai kuwa mkabila.
And we want them to ensure that we see any person who wants to foster tribalism in this country to go. Gachagua must go. Gachagua must go. Na Wakenya wenzangu, nyinyi kama vijana tunashinda tukisema kwamba lazima we ensure we protect our country.
Haya yanapoendelea, vurumai zilishuhudiwa katika ukumbi wa Bomas wakati ambapo mwanaharakati Morara Kebaso kujeruhiwa alipofika katika ukumbi huo.
Piga! Wacheni kupigana! Morara! You cannot come to destroy a meeting.
Immaculate Karimi, Undugu TV.